Iran inajinadi kusema kwamba haitosalimu amri mbele ya vitisho vya aina yoyote. Iran inasema kwamba katika kipindi ambacho haitajali uwepo wa vitisho vya Marekani ni katika kipindi hiki, na kwamba jeshi lipo imara na kila sekta imejipanga kwa ajili ya mapambano dhidi ya maadui zao. Kwa mujibu wa kamanda mkuu wa jeshi la walinzi la mapinduzi ya Kiislamu IRGC, amesema nguvu za Iran na historia yake pana inaifanya isiweze kutetereshwa na mashinikizo ya nje. Meja Jenerali Hussein Salami amesema hayo kujibu hatua ya Marekani ya kuiwekea Iran vikwazo, ambapo amesema kuwa wakati mataifa yenye nguvu yanaweka vikwazo na njama za kudumaza ustawi wa maendeleo ya Iran, lakini nchi hii imezidi kuimarika chini ya uongozi thabiti. Salami ameeleza bayana kuwa historia kongwe na ya jadi na nguvu za kipekee zinaifanya Iran kuwa taifa ambalo Marekani na washirika wake wanaiona hawawezi kulivumilia. Kauli ya Kamanda Salami inatia nguvu azma ya Iran ya kudumisha mamlaka yake ya kujitawala na uhuru wa kimkakati. Amesema Jamhuri ya Kiislamu itafuata njia yake na ya uwezeshaji na ya ushirikiano bila kukubali kusalimu amri mbele ya vitisho vya watu wa Magharibi na mabeberu wote. Wakati huo huo, Iran imelaani vikali vikwazo hivyo vipya vilivyowekwa na utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani dhidi ya sekta yake ya mafuta, ikisema kuwa vinaenda kinyume na sheria na kanuni za kimataifa. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran, Ismail Baghaei, ameshutumu vikwazo hivyo na kusema kuwa havifai kabisa. Matamshi hayo yametolewa baada ya Wizara ya Hazina ya Marekani kuwalenga zaidi ya watu 12, makampuni pamoja na vyombo vya baharini kwa madai kuwa vinarahisisha usafirishaji wa mamilioni ya mapipa ya mafuta ya Iran hadi Uchina. Vikwazo hivyo vilikuwa vya kwanza dhidi ya Iran baada ya Trump kuhuisha kampeni yake inayoitwa mashinikizo ya juu zaidi dhidi ya Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Uamuzi wa utawala mpya wa Marekani wa kuliwekea vikwazo taifa la Iran kwa kuzuia biashara halali ya Iran na washirika wake wa kiuchumi ni kitendo haramu na ni kitendo cha kukemewa kilicho kinyume cha sheria na kisicho sahihi. Baghaei aliongeza akisema kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran itaibebesha dhima Marekani kwa matokeo hasi ya hatua kama hizo za upande mmoja za uonevu. Hata hivyo, kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatollah Ali Khamenei katika siku za hivi karibuni alitoa tamko juu ya vikwazo vilivyowekwa na Marekani akisema kwamba moja kati ya maeneo ambayo Iran haina wasiwasi ni juu ya vikwazo vilivyowekwa na Wamarekani. Walikuwa na mpango wa kuzungumza na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, lakini akasema hataruhusu mazungumzo yoyote na kiongozi huyo wa Marekani na kwamba kufanya hivyo ni kama vile kuonyesha udhaifu mbele ya kiongozi huyo. Na aliongeza kusema kwamba watapambana dhidi ya Marekani kutokana na vikwazo vyao. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia na endelea kuwa nasi wakati wote.